Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati tumekutana kwa zote ambazo tuna kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na mlimbwende mwanadada Tanasha Donna Oketch all the way kutoka nchini Kenya, Mama Nasibu Junior. Wanadai kwamba Mama Leza pacha wa Diamond Platnumz, mtoto anayefanana na Diamond Platnumz, lakini pia wanashare siku moja ya kuzaliwa, mwezi moja, tarehe moja. Kwa maana yake ni kitu ambacho kiukweli dada huyu wanampaga pongezi sana mashabiki wa WCB wakisema kwamba huyu ndio alikuwa anafaa kuwa mke wa Diamond, lakini ndio hivyo sasa Diamond yeye akasema kwamba hapana, mke wangu mimi ni Zuhura Osman Kopa, huyu mwingine tafuteni pa kumpeleka. Na Tanasha akawa amerudi, licha kuwa sisi tunamuona ni mrembo kwelikweli, lakini Diamond akampiga chini akamwacha. Mambo ni mengi kwelikweli, muda ni mchache. Bado dada yetu ashemeji yetu yuko zake huko Lagos, Nigeria. Bado yuko kule anaendelea kupambana na mambo yake ya hapa na pale, akihakikisha mambo yanakuwa safi safi, mambo yanakuwa ni burudani kabisa. Tanasha Donna Oketch bana ameendelea kuendelea kupost kwenye page yake ya Instagram picha tofauti tofauti akiwa na huyu mwanaume ambaye jina la Instagram anatumia ZPXNSO, ndo jina la ambayo wanahisi huenda kawa ni bebi yake au huenda ndo mwanaume ambaye akamfuata kule. Nimejaribu kupita kwenye page yake ya Instagram huyu mwamba nimejaribu kupita kwenye page yake ya Instagram kuangalia ni nani huyu. Pia amepost picha za Tanasha Donna Oketch, lakini ukiangalia ana followers wachache kweli kweli, ana followers wachache. Yeye pia ukiangalia hapa ameandika ni artist, lakini pia ni photographer, alafu ni mtu ambaye anahisi kama vile atakuwa anajihusisha na mambo ya fashion. Ana followers 7,000 tu, lakini hajamfollow mtu yoyote. Just imagine mtu ana followers 7,000 lakini hajafollow mtu yoyote, lakini Tanasha kamfollow huyu mwamba. Sasa ndo maana watu wengi wanakuwa na hisi itakuwa Tanasha Donna Oketch na huyu mshikaji kuna kitu ambacho kinaendelea. Kwa nini Tanasha mfollow mtu ambaye ni mdogo kweli kweli, ana followers 7,000 halafu hajamfollow mtu yoyote? Yani yeye ni kama vile ni star. Lakini ana post kama 78, ana post kama 78. Sasa posti 78, lakini kwenye story naye pia ukipita amemposti Tanasha Donna Oketch, vitu kama hivyo, wakifurahia kweli kweli. Unaanza kuona huenda kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya huyu mwamba pamoja na Tanasha Donna Oketch. Anaitwa Aize Muhammad Pro, lakini jina la Instagram anatumia ZPXNSO. ZPXNSO ndio jina la Instagram analotumia. Watu wanahisi huenda akawa ni bebi yake na Tanasha Donna Oketch kwa sababu Tanasha kamfollow, lakini akiwa na followers wachache kweli kweli. Lakini hapa anajiita yeye ni photographer represented by dash dash, huko akaweka maaniaji mengi mengi kweli kweli kwenye biography yake hapo. Sasa Donna akaposti hiyo picha akiwa na mwamba, lakini pia kuna video tofauti tofauti kaweza kuposti kwenye page yake ya Instagram. Hem, tuangalie alafu tuje tuone pia walimwengu wadau wa Mbeya wanasema nini juu ya hiki kitu kutoka kwa madada mlimbwende mrembo Tanasha Donna Oketch. Kama tuko kuangalia hizo video unaona Tanasha Donna Oketch inaonekana pia yuko happy kweli kweli huko Nigeria. Ni sehemu yake pekee ambayo anajidai huenda katika nchi ambayo alisema kwamba Wakenya kwa sababu machafuko yamezidi, basi yuko tayari kuhama nchi, huenda akaja akahamia huko Nigeria. Kwa sababu kuna Watanzania baadhi walisema kwamba oh, usije Tanzania kwa kofia labda hao walikuwa ni timu Zari by the way, walikuwa na hofia labda Tanasha Donna Oketch endapo atakuja Tanzania basi watarudiana na msanii Diamond Platnumz. Kwa Diamond tena aanze kumzagamua, kwa sababu najua timu Zari hata kama wapo Zari ipo na mahusiano kwa sasa, yupo na mwanaume mwingine, lakini bado huwa ni watu ambao wanaamini kwamba Zari the Boss Lady bana, ipo siku watakuja wewe na Diamond. Wanampenda sana Diamond, yani tuende mbele turudi nyuma tubaki katikati. Timu Zari ni watu ambao wanampenda sana Diamond Platnumz. Kwa hiyo mimi nasema kwamba wanampenda ni kwa sababu walitamani siku zote kuendelea kumuona, walitamani siku zote kumuona Zari the Boss Lady akiwa na Diamond. Ndio maana hata Zari kuna kipindi fulani alishawahi kusema kwamba jamani, nyie timu Zari Mondi mnakuwa mnajiumiza wenyewe, mnakuwa mnajiumiza kwa sababu mimi nishaachana na huyo mwanaume wenu ambaye ni Diamond. Asivi karibia miaka 6 kama sio 5, umeona, nishaachana naye kitambo sana, sipo naye. Lakini sasa bado mnaendelea na zile hashtag za Zari Mondi Zari Mondi, mnajikuta mnaumia bure kwa sababu mnachokiwaza au mnachokitamani kitokee hakiwezi kutokea, kwa sababu mimi tayari mimi nipo na mahusiano mengine, ninampenda mwanaume wangu na siwezi kumwacha eti kwa sababu ya Diamond Platnumz. Hicho kitu hakiwezekani, unajua zile. Kwa hiyo wale timu Zari Mondi si timu nani nini, mtakuwa mnajiumiza bure. Mimi sina muda huo wa kurudiana na huyo ndugu yenu, sina muda huo wa kurudiana na Diamond Platnumz. Mtasubiri sana na mtaumia kweli kweli na hizo hashtag zenu. Kwa hiyo Team Zari ni miongoni mwa watu ambao wanatamanigi sana Diamond Simba aweze kurudi na kwa mwanamke ambaye ni mwanadada Zarina Hassan. Licha kuwa Zari mwenyewe hataki, ila wao wanatamani hivyo. Huyu anasema kwamba Dona wangu my queen, huyu hapa ni mrembo kwelikweli, anavutia. Anasema kwamba pisi ya Mondi hii, toka umeachana na Diamond sijawahi kusikia una skendo ya mwanaume wala kumposti kumweka public. Yaani kiukweli nafurahiaga maisha yako hata kama unatembea na wanaume, lakini still lakini bado tu unaonekana si mtu wa kupenda wanaume. Sometimes anaamua kuweka vitu private. So, unajua si kila kitu lazima ukiweke public, haisaidii chochote kwamba kila mwanaume ambaye amempata anatangaza, mkiachana je inakuwaje kwa mfano. Kwa lazima sometimes uweze mwenyewe kujiheshimu, uhakikishe wewe mwenyewe heshima inakuwa inafuata mkondo kuliko kujidhalilisha zaidi. Mara upo na Kelly, kesho mara umebadilisha umeenda kwa nani, inakuwa sio shikaji. Kwa lazima of course ujiheshimu, hata kama unazagamuliwa basi iwe kisirisiri sana, ili kwenda kujenga heshima yako kwa jamii. Unajua sometimes watu tunaamini kwamba mtu ambaye anabadilisha badilisha wanaume, hata kama ni wanaume labda toka amekuwa mkubwa, amekuwa na jina, labda let's say wanaume labda ni watano au sita, lakini bado utakuwa unamuona kama vile huyu mwanamke ni mgawaji sana. Unajua zile. Kwa hiyo ukijiweka private sometimes inasaidia kujijengea jina lako na heshima pia, na watu wanakuona huyu mwanamke hana mambo mengi, yuko poa sana, hana skendo za wanaume. Sasa Tanasha Donna Oketch ndo anaishi maisha hayo, lakini pia namuona Hamisa Mobetto ndo maisha hayo ambayo anaishi. Anapenda sana usiri kuliko kitu chochote, unajua zile, na ndo kitu kizuri by the way. Usiri ni kitu cha msingi sana, inapendeza zaidi. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sio na maoni gani? Wewe comment yako chini, tutakutana baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Naitwa Kelly, ni mtu pekee ambaye nakuhakikishia kabisa nakuletea update zote ambazo kila siku sisi tunakuwa tunapita nazo. Tukutane baadaye endapo ja akibless. Mimi naitwa Kelly, Mr. Update wako. See you once you see me kwa updates na taarifa nyingi zaidi. Usisahau kulike na comment ili kuendelea kuenjoy na kupata taarifa zote ambazo sisi daily tunahakikisha kusogezea kwa wakati sahihi. See you once you see me.